Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi leo tunazungumza watu ambao walikuwa maarufu Zanzibar. Kama unavyojua Zanzibar imetoa watu wengi wasomi na watu wa aina mbalimbali. History ya Zanzibar huwezi kuikamata pahala pamoja, imegawanyika kwa sehemu mbalimbali na watu mbalimbali, kabila mbalimbali, kila unamgusa ana tarehe yake. Leo hapa tunamgusa nani? Tunazungumza hapa Sheikh Muhammad bin Salim bin Hilal Barwani, jina lake maarufu nickname Jinja. Jinja huyu ni msomi, ni mwalimu, historian, huwezi kumgusa kila pahala yupo. Huyu Sheikh Muhammad bin Salim Jinja ni katika majina ambayo maarufu katika wasomi waliokuwepo Zanzibar wanajulikana. Sheikh Muhammad Salim Barwani anafahamika zaidi kama Muhammad Salim Jinja kwa jina lenye kubeba hadhi yake. Huyu alipeperusha bendera ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Zanzibar na jina lake na mizizi miwili maarufu kwenye mpira, mapambano. Lakini kabla hajawahi jina lake kuwa kijana tu mwendo, alikuwa mtu mkakamavu na mtu mwenye maarifa na mtu mwenye kuona mbali kabisa. Huyu ni mzaliwa Zanzibar, alizaliwa mwaka 1905 katika visiwa vya Zanzibar. 1905 katika visiwa vya Zanzibar, wakati ambao visiwa hivyo vilikuwa chini ya kivuli cha ukoloni wa Kiingereza. Alikuwa katika jamii ya Waswahili wa Arabu waliokuwa wakijifunza kuishi chini ya mifumo ya kigeni tofauti na mfumo wa Kizanzibari. Huyu ni Sheikh Muhammad Salim Jinja. Wakati wa utoto wake alikuwa sana anapenda sana mambo ya kuwinda porini, kucheza kwenye fukwe karibu za pwani. Muhammad Salim pia alikuwa akigusa mpira kwa ustadi kwa ajabu sana na kusoma kwa bidii ya kupita ya kawaida. Jina la Jinja alipata wapi jina hili? Hili jina limetokana katika jina la katika uchezaji wa mpira. Wakati alipata kwenye mpira Uganda, mpira ukicheza Zanzibar na Uganda. Wengine wanasema kulikuwepo na mchezaji mzungu maarufu sana visiwani akiitwa Ginga. Mchezaji huyu hodari alikuwa akisinganisha vichwa vya mashabiki, lakini alipotokea Muhammad Salim uwanjani akiutawala mpira kwa akili na ustadi mkubwa wa mbwembwe nyingi, mashabiki walianza kumfahamisha kwa mchezaji huyu kuitwa Jinja. Hadithi nyingi sana hapa za Sheikh Muhammad Jinja, na hujui mguse wapi kana kuzungumza. Hawa wana historian, hawa watu ambao wameweka tarehe katika tarehe ya Zanzibar. Utaizungumza vipi tarehe ya Zanzibar bila kuwazungumza watu hawa? Bila kuwazungumza watu hawa utaingapita sasa kupita katika fukwe katika maji. Wazanzibari walikuwa wastaarabu sana, mambo wakiyajua sana, kwa sababu yote hayo isaifiwa alikuwa mwalimu, alikuwa Sheikh Muhammad alikuwa yeye mwalimu na msomi mkubwa sana, msomi wa chuo kikuu cha Oxford Uingereza. Baada ya kumaliza masomo yake katika skuli ya wanafunzi wa walimu TTS, alichaguliwa kuwa msaidizi wa mkuu wa DW Houston Mwingereza. Alikuwa mkurugenzi wa elimu ya hapo Zanzibar. Alikuwa kijana mwenye kiu ya maarifa na ndoto ya kuona elimu ya mbali. Mzanzibari katika mwaka 1942 alielekea Uingereza akasoma Cambridge na kupata shahada ya elimu. Zama Zanzibar ilipotoa watu wenye elimu na hadhi kubwa elimu hawa katika miaka hiyo waliingia Oxford na Cambridge, na mitihani ya Zanzibar pale ilikuwa ikitoka Cambridge. Mitihani ya Zanzibar ilikuwa wapi? Ikitoka Cambridge. Allahu Akbar. Na aliporudi nyumbani aliendelea kushika nyadhifa katika idara ya elimu, hatimaye katika 1961 mpaka 1961, lakini kazi ya ofisini haikumtosha kumzuia kuwa na ndoto kubwa zaidi ya Zanzibar iliyoendelea iliyo huru chini ya Uingereza iliyotawaliwa na Wazanzibari wenyewe. Hata kabla ya vyama vya siasa kuwepo, alikuwa akishughulisha kisiri Na harakati za kupinga ukoloni wa Kiingereza pamoja na wenzake waliamini kuwa wakaunda jumuiya ya siri waliopita jina la ANTS, ANTS, yani mchwa. Vyama hivi ANTS yani mchwa. Nasikia mambo ya Zanzibar ya zamani bwana, siasa na pinga pinga za siasa zamani zimeanza. Na kauli hii iliwasha moto ya mapambano mengi yalimlea na kumwandaa kisiasa Sheikh Ali Muhsin Barwani ambaye alikuja kuwa kiongozi wa chama cha Hizbu. Mapambano hayo yasababisha kukamatwa baadaye, ndiyo mwisho wake. 1961 Bwana Mohamed Jinja alistaafu kazi serikalini na kujiunga rasmi na harakati za kisiasa, lakini hali ya kisiasa Zanzibar ilikuwa tete. Baada ya mapinduzi ya Jinja alikamatwa na kufungwa kwa muda wa miezi 3. Alipoachiwa alionekana bado kuwa na ushawishi mkubwa miongoni mwa wananchi, lakini maadui wake waliona hilo kuwa tishio, hasa Waingereza. Na katika mwaka 1965 alikamatwa tena. Safari hii hakutoka. Inasemekana yeye na wenzake waliamrishwa wachimbe shimo lao, na mwisho waliposimama juu ya shimo wakageuzwa migongo na kisha milio ya risasi ikavunjwa ukimya na mapambano. Aliuawa huyu, aliuawa katika hii na pamoja na wenzake maarufu inajulikana Zanzibar. Aliuawa pamoja na wenzake Sheikh Amuzaho, Sheikh Saidi Kamanyogo na Hamza Kidemi. Leo jina lake halionekani kwenye orodha rasmi ya vyama kama vya Hizbu Mapati wala katika masultani. Mchango wake hauwezi kupuuzwa, lakini alikuwa mwalimu wa kizazi cha wasomi, Sheikh Mohamed Salim Jinja, kizazi cha wasomi, msomi wa kwanza Oxford kutoka Zanzibar. Just imagine, msomi wa mwanzo kutoka Oxford Zanzibar. Allahu Akbar. Mzalendo wa kwanza kupasua sauti dhidi ya mafumo wa elimu wa kikoloni pamoja na waandishi wa kwanza kutumia kalamu kama silaha kumsomesha pamoja na walimu wenzake kina Bwana Abdurrahman Mchungwa, Juma Ali, Abdul Jumbe, Shaban Saleh Farsi, Said Hilal Abu Ali. Mwenyezi Mungu arhamu, amepita. Hawa watu waliingia kwenye siasa na wakafika mbali sana. Subhanallah. Kwa hivyo Zanzibar kumetoka watu ambao kama tunavyosikia hapa, hawa watu wameingia katika Oxford, wameingia katika Cambridge, wametikisa bwana. Kuna marehemu Muhammad Faransa kaika rekodi katika Oxford mpaka leo ipo. Huyu Mzanzibari vile vile. Watu walikuwa wamesoma bwana. British resident walikuwa pale Zanzibar, mitihani ikiwa ilikuwa inapelekwa inatoka Cambridge, walikuwa watu wakipata AAA mpaka British resident wakamwambia bwana Amor Ali Marhubi, mbona hivi hawa watu bwana? Waliona khiana kwa Wazanzibari namna wanavyopasi mitihani yao Waingereza. Zama walikuwa na khiana. Mengi ya kuzungumza na mengi ya kusema hatuwezi kuzungumza, lakini Zanzibar ilikuwa ni nchi yenye kutikisa history yake, kuzungumza huku na huku mambo chungu zima ambayo mpaka leo yapo katika history, hayafutiki, huwezi kuyafutika kabisa. Na watu kama hawa naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arhamu, asambe dhambi zao jamii muslimin rabbil alamin. Amin amin. Shukran, jazakallahu khair.